Yaani umesikia ndugu yangu bwana Eza?
Ndio.
Mimi hapa na rafiki yangu mmoja hivi mwenyewe mzungu hapo Afrika Kusini Nigeria, anaitwa Funuani Jambe. Kwa jina la Ununda anamuita No Offense.
We.
Huyo jamaa alikuwa anafanya mapenzi na kuku kipindi hicho.
Ndio.
Walikuwa anataga mayai ovyo ovyo Eh.
Kwa ajili yake.
Huyo No Offense.
Usiniambie.
Eh.
Sasa umesikia hapo hapo. Unamjua Yesu?
Eh.
Wewe ulimchangia Yesu hela ya kwenda mbinguni?
Eh.
Ulimchangia? Sasa mimi Yesu ndugu yangu, yani zile hela kati ya mimi ndio tumekula. Yaani wakati mimi nimemchangia tukaenda tukakaa baa kwa tukazipiga zote.
Unajua unaniona kama matako yako.
Yule mimi ndugu yangu tena kipindi naondoka nilipanda gari lake nikafunga na mkanda kwa ajili ya usalama.
Wacha nitoke kwa microphone.
Wewe ujikwai.
Ah, sasa umesikia?
Ehe.
Huyo Yesu huyo, wewe afadhali ulipanda gari lake. Mimi Yesu yule mimi kakaangu. Yaani yule kakaangu kabisa, mama mmoja baba mmoja.
Kivipi sasa?
Kwa sababu Yesu kwanza tabia ya kurudi huku mbinguni aliikataa mwenyewe.
Alitaka.
Mungu alimpa nauli 500. Bwana nenda mbinguni huko. Sasa Yesu akapiga mahesabu, nikienda mbinguni na jelo hii itakuwa ni nauli ya kwenda, sio tena kurudi. Akaitumia ile jelo, ndio maana ameshindwa kuja huku. Yesu unamjua wewe. Alikunywa nani pale? Pombe pale kwenye kilabu cha nani pale? Cha mama Rasuli pale. Kilabu kile chote nakwambia akasambaza. Yesu unamjua Yesu.
Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone.
Njoo tuendelee.
Amna, baya. Tutamalizia kesho kiuno.
Ah, wajifahamu muongo. Mwenye muongo vile vile, wajifahamu muongo. Eti Yesu, Yesu wewe utembee naye Yesu huko kwa nani?